Mimi ni shauri, kama wewe unaona una hoja ya kujenga, umeonewa, umepunjwa au unataka kujifunza, mwandikie katibu mkuu barua. Ukitoa hoja, jenga hoja, tuletee sisi, tutakujibu, na kama kuna makosa yamefanyika ya kibinadamu utashughulikiwa, kwa sababu hapa tukianza kulinganisha, huyu kaingia 2006, 2008, imefika hapa kapanda na mimi maybe tunaweza tusipate mwafaka kwenye hili jambo, lakini ni haki yako mtumishi wa umma kulingana na taratibu za kiutumishi, kama kupanda madaraja, pata likizo, kulipwa likizo, hiyo ni haki yako ya kimsingi. Sasa mimi na wasii yoyote yule ambaye anaona anahoja kwenye utumishi wake atuandikie barua, kwa sababu hata majibu tunayoyatoa hapa hayataingia kwenye faili zenu, yataishia hapo hapo. Sisi tukasema kwamba kama tulikuwa kwenye mkutano wa hadhara, natoa kero za wananchi 1 2 3, haya maji tutawaletea, nini tutawaletea. Hiyo kiutumishi tofauti. Kila mtu aandike kama unaona una hoja, bwana mkulu pale, kama una nani, wewe tuandikie. Yule dada pale wa China tuandikie, sijui na nani, andika, tutakujibu. Sawa jamani? Ujitetee kivyako vyako, sio chama cha walimu hiki ambacho itabidi mwende wote hapo, walimu wote hapo. Hapo hoja yenu lazima mwende kwa pamoja. Akienda mmoja mmoja hamtafika, lakini za kwetu hizi mje mtu mmoja mmoja. Sasa nafikiri majibu mengine yametoa issue ya MUST, Kleruu kwenda MUST. Serikali siku zote haifanyi vitu kwa siri. Hizi rumors hizi wakati mwingine maybe zinatupotezea muda au zinakukwamisha wewe. Kwa mfano huyo bwana amesema alitaka kujenga kibanda chake akasita. Sasa Kleruu kwenda MUST na kibanda chako vinahusiana? Au ukienda MUST na kibanda chako kinaenda MUST? Jamani? Yaani tusipotezane muda. Wewe mwenyewe unajipotezea muda. Hizi rumors wala usizifuate. Ukizifuata utakwama. Kwa hiyo mimi nafikiri hicho wala sio vitu vya kunani. Lakini mafunzo ya walimu, nakubaliana na yule bwana aliyetoa hoja. Ishu ya wakufunzi, kwa sababu kitu chochote ambacho kinahusiana na mshiko, yule mkufunzi akienda kule sio anatoa nani bure, kuna kitu anaingiza na nafikiri kipato kikubwa, kuna kitu anaingiza. Sasa kwa nini kila siku ni yule yule, wakati maybe kama ni TEHAMA tunao wataalamu wengi wa TEHAMA, kama ni hisabati, nafikiri yule dada pale ni mtaalamu wa hisabati yule, alienda kwenye issue za hisabati. Nafikiri na wewe bwana. Yes. Kama ni issue za hisabati, tubadilishane badilishane, leo aende huyu, kesho tumlete mwingine, labda mbinu zinatofautiana. Kwa hiyo hii nakubaliana na nyie na mimi nitalisimamia, kwa sababu hizi zote zinapita kwangu. Kwa hiyo itabidi tupeane list kwamba mwaka huu tunapanga kutoa mafunzo kwa walimu kadhaa wa hisabati. Wakufunzi ni akina nani? Hiyo tutasimamia. Kwa kweli hiyo ni point ya msingi. Lazima tuweke usawa kwenye utumishi wa umma. Kila mtu ana matumizi jamani, au sio? Na kila mtu anapenda hela. Kwa hiyo hii tutasimamia. Kimsingi ambacho kilituleta nafikiri tumekiachieve 100%. Zile objectives tatu. Hii ya mwisho ambapo tumekutana, tumefahamiana na tumewasikiliza. Na kimsingi nimegundua kuna haja ya utoaji wa elimu kuhusiana na masuala ya msingi ya kiutumishi kwa watumishi wa umma. Kwa sababu mtu kama anasema kuanzia mwaka 2016, 2006 ninaenda ajibiwi, analalamika. Kwa hiyo mpaka anamwachia Mungu. Msomi hutaki kumwachia Mungu. Wale ambao hawajasoma soma kule ndio wanamwachia Mungu. Msomi unapambana, haki yako lazima uipate. Ni wajibu wako kujibiwa barua.
Kama hujajibiwa lazima uidai.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.